Yeah, wanasema mapenzi hayachagui, yanaweza kuwa kwa mtu yoyote yule. Sasa msanii Chemical aka Kemikali Mwana Lubao ni moja kati ya watu ambao kwa muonekano wake tu ukimwangalia watu walikuwa wanadhani kwamba ni mtu ambaye hana mahusiano. Umeona, walikuwa wanataka kujua je, mahusiano yake yanakuwaje, kwa sababu anaonekana kama ni mtu serious au anaonekana ni kama msichana fulani mwenye sura fulani hivi ambayo yani sio ya kimapenzi, unajua, kutokana hata na mziki ambao anaimba akawa anawashtua watu, yani ni type fulani ya matomboy ambao wanawezekana kupata boyfriend inakuwa ngumu kabisa. Sasa Chemical mwenyewe alisema ni bikra, lakini hivi karibuni watu wakaanza kumsumbua sana aliposema yeye ni bikra, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Kemikali aliweka posti ambayo alisema yeye ni temporary post, kwamba yani ataifuta sio muda. Aliandika tusisumbuane tena, BK imeshatoka jamani. Alisema tusisumbuane, BK, tusisumbuane tena, BK imeshatoka jamani. Akaandika hashtag chama la wana, hashtag temporary post. Ndio maana hata ukienda sasa hivi kwenye akaunti yake huwezi ukaikuta hii post, kwa sababu aliandika temporary post, maana yake ataifuta sio muda. Lakini wale watu wenye macho kulenga walishaiona mapema, tuka screenshot ili kuhakikisha wewe ambaye huwezi ukaiwahi au hauko karibu na msanii huyo huwezi kujua. Kwa hiyo kwamba kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasubiria kwamba wanaweza kujipatia nafasi ya kuweza kutoa bikra ya Kemikali, sasa imeshatolewa. Kwa hiyo anataka watu wasisumbuane. Na tukumbuke kwamba msanii huyu alishawahi kuingia kwenye rumors za kutembea na msanii Msami baada ya wewe kuimba wimbo na Msami, ambao kwa mara ya kwanza msanii huyu alionekana amevaa mawigi au ameonekana ma Brazilian hair tofauti na vile ambavyo watu wamemzoea, wakaanza kusema Kemikali sasa hizi ameanza kulegea kwa sababu yuko na Msami na nini na nini. Na pia kuna wimbo wake mwingine ambaye amekiss na mtu mle ndani, alizidi kuwashtua watu. Ndo hapo stories za kwanza kumuuliza kuhusiana na mahusiano yake, na yeye akasema kwamba yeye ni bikra, lakini sasa hivi tena amekuja kusema kwamba bikra hiyo imeshatolewa. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanahitaji kupata nafasi hiyo na walikuwa kimsumbua, ameambia hataki usumbufu kwa sasa kwa sababu haipo tena, kwa hiyo imeshatolewa. Unaweza ukahisi imetolewa na nani? Hayo ni majibu ambayo hatuna mpaka sasa. So toa comment yako kuhusiana na posti hiyo ya Kemikali, lakini pia usiache kusubscribe account hii kwa sababu ni muhimu.